Timotheo wa kwanza sura ile ya 5 na ule mstari wa 20, maandiko matakatifu yanasema kwamba wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Kabla sija kwenda kwanza kuchambua na kumweka sawa huyu aliye nyuma ya skrini, kabla ya kwenda kukiongelea na kukichambua hiki kinachoendelea nyuma ya skrini huku, nataka nikujibu swali kwanza, wewe ambaye ni kielele ambao una masikio ya mbuzi, hautaki kusikia na kuelewa nini ninachokiongea, kwa sababu mimi niko hapa, nina akili timamu na ninachokiongea najua nini ninafanya, nini ninachokiongea kinaenda kutengeneza wapi, kinakwenda kupiga wapi, ili kuweza kuokoa nini. Kwa hiyo sikurupuki tu kuongea, naongea nikiwa ninamaanisha nini ninachokiongea. Najua kuna wengine mtasema kwamba ina maana umemwona tu ni Martha Mwaipaja tu ndiye anayevaa suruali. Katika jamii zote hizi kote uliko huko hauwaoni wanaovaa suruali, ila tu Martha Mwaipaja ndo umemwona. Najua mashabiki hao wa Martha mtakuja na hoja hiyo. Sasa mimi nataka nikujibu kabla ya kumchambua na kabla ya kukusomea maandiko ujue nini ninachokifanya hapa. Kwanza nikwambie kitu kimoja. Martha Mwaipaja amejipambanua kwamba yeye ni mtu wa Mungu na ni mtu maarufu sana. Na mtu maarufu ujue nyuma ana watu wengi wanaomfuatilia. Na watu hao hawamfuatilii tu, bali wanaiga mengi. Chochote atakachokifanya Martha Mwaipaja, na wao wale wafuasi wake au washabiki wake watafanya, kwa sababu wamemuweka kwenye levo ya kwamba huyu ni mtakatifu. Kwa hiyo hata kama atakapoiacha njia hawataelewa, wanajua huyu anakokwenda ni sawa tu, watamuiga na wataiga chochote atakachokifanya. Sasa haya mavazi ya kikahaba haya aliyoanza kutuvalia sasa, huku mbele alikofika huku amevuka mpaka. Nimemuona mara nyingi sana kwenye klipu zake, anarusha hizo klipu zake akiwa amevaa suruali. Mimi nilikuwa najiuliza tu, ina maana watumishi hiki hawakioni? Ina maana wanamwacha tu anaendelea kufanya haya? Hivi kweli mtumishi wa Mungu anatakiwa kuvaa hivi na anatakiwa kwenda jimu? Hajui kwamba mfumo wa ibada ni jimu tosha ukiufanya sawasawa? Kwa sababu sisi tunaofanya ibada, mfumo wa ibada ndio unaotuchonga hivi tusiwe na mili ya ovyo ovyo, ile mili iliyolegea iliyotepeta. Sio kwamba hatuwezi tukawa na mili hiyo, lakini mfumo wa ibada ambao tunaufanya ndio unaotuchonga tunakuwa hivi. Sasa nimemwacha kwa muda mrefu sana, ndio maana nimekusomea kitabu cha Timotheo kwamba wale wadumuo kutenda dhambi wakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Wale wadumuo, nimeona medumu sana katika katabia haka kakuvaa suruali. Sasa kwa nini nataka kumkemea kuhusiana na mavazi ya suruali anayoyavaa, hivi vitaiti, hivi vinguo ambavyo wengine wanavaa vya kulalia ndani, vya kulalia ukiwa chumbani kwako, anatuvalia mtaani na anarusha na mtandaoni ili wote tuone amevaa kinguo gani kinachobana na kutuonesha matako yake. Sasa nataka nikuambie kitu kimoja. Vazi ni utambulisho. Vazi huwa linaongea na huwa linaashiria utambulisho wa jambo fulani, utambulisho wako wewe ni nani. Ukivaa vazi unatambulishwa kwamba wewe ni nani. Mfano, ukivaa vazi la kijeshi watu watakujua kwamba wewe ni mwanajeshi hata kama sio mwanajeshi. Na ndio maana wanajeshi wamepiga marufuku raia yoyote ambaye sio mwanajeshi hatakiwi kuvaa vazi la kijeshi, kwa sababu anaweza kafanya uhalifu ikaonekana ni jeshi limefanya uhalifu, kumbe ni raia tu ameenda amefanya uhalifu sehemu fulani. Kwa vazi limepigwa marufuku mtu asivae vazi la kijeshi. Vivyo hivyo ukivaa vazi la kidaktari, hata kama wewe sio daktari, watajua wewe ni daktari. Ndio maana hairuhusiwi uvae nguo za kidaktari wakati wewe sio daktari, wewe ni raia tu wa kawaida. Polisi vivyo hivyo, usivae nguo za kipolisi wakati wewe sio polisi.
Ukivaa nguo hizo ambazo ni za kipolisi wakati sio polisi, tunaweza tukakuweka kwenye kundi la kwamba unataka utekeleze uhalifu fulani mkubwa, afu lawama ziende kwa jeshi la polisi. Vivyo hivyo, ukivaa vazi la kikahaba, watu watakujua wewe ni kahaba, hata kama unajiita ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu mavazi yaliyojulikana, yaliyozoeleka kuwa ni ya makahaba, na ndiyo tunayoyaona kwenye makasino, kwenye viwanja vya wanaojiuza, wanavaa mavazi kama hayo. Sasa na wewe mtumishi wa Mungu, tukikuona unavaa mavazi kama hayo, lazima mimi kama mtumishi wa Mungu, mimi kama mlinzi wa nyumba ya Mungu, lazima nikuhoji na nikuweke sawa, nikukemee kwamba wewe unataka kuleta taharuki na kutaka kulichafua jina la Bwana na kutaka kuharibu WOKOVU. Watu wote wajue kwamba kumbe WOKOVU ni kitu cha ovyo namna hii. Kumbe wewe ndio unayetukanisha jina la Bwana, kumbe wewe ndio unayechafua jina la Bwana. Sasa unapotokea mtu ambaye ulianza vizuri huku mbele unaanza kukengeuka na kutaka kuutambulisha WOKOVU kwa sura tofauti kabisa na vile ambavyo WOKOVU unajulikana, lazima uwekwe sawa. Biblia imesema kwamba enendeni sawa na inavyoipasa Injili. Kwa ulitakiwa Martha Mwaipaja uenende sawa na inavyoipasa Injili. Ukienenda kinyume na inavyoipasa Injili, lazima uwekwe sawa na tukurejeze katika njia. Katika Timotheo wa kwanza sura ile ya 2 na ule mstari wa 9 anasema, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri. Wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Je, hicho kitaiti ambacho Martha Mwaipaja unavaa ni vazi la kujistiri hilo? Hujui kwamba unachochea watu kuwaza zinaa? Hujui kwamba unawahamasisha watu wa kutamani kwa ajili ya zinaa? Hujui kwamba unawafanya watu wengi wajikwae, wasiosali na wanaosali wajikwae kwa ajili ya mwenendo wako unaoenenda huo? Biblia, Yesu aliongea akasema kwamba imeandikwa usizini, lakini mimi nakwambia hata kwa kumwangalia mwanamke kwa kumtamani umekwisha kuzini naye, umekwisha kuzini naye. Sasa mimi nakwambia Martha Mwaipaja, ni bora ungevaa vazi la kujistiri ambalo halitaonesha viungo vitakavyomfanya mwanaume akutamani, akuone wewe unafaa kwa ajili ya zinaa, akuone wewe ni chombo cha kuzini, au asiudharau wokovu ulio nao. Ni bora ungevaa vazi hilo, hata kama kikutamani yeye kwa sababu ya tamaa zake, ajikwae yeye kama yeye, lakini wewe usiingie kwenye hatia hiyo. Lakini kitendo cha kuvaa hivyo vinguo, maana yake unachochea na unafanyika kuwa chanzo cha mtu, hata kama alikuwa hayupo kwenye wazo la kuwaza zinaa, akiyaona mavazi yako, akiyaona matako yalivyochorwa kwenye hicho kitaiti ulichovaa, akiviona viungo vyako vilivyojichora kwenye hivyo vinguo vinavyobana, anaingia tamaa ya kukutamani na anazini na una wewe katika moyo wake. Ujue akifa mtu huyo kwa dhambi hiyo, kwa kuzini na wewe katika roho, ujue kabisa hautaikwepa hatia hiyo, hautaikwepa kwa sababu ulifanyika sababu ya watu kujikwaa, watu kuzini na wewe katika mioyo yao. Sasa mimi kama mlinzi, katika Ezekieli 3 sura ile ya 17 maandiko yanasema, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli, basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo, wala husemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Mimi ninachokifanya hapa kama mlinzi na nawa, sitaki damu ya Martha Mwaipaja itakwe kwenye mikono yangu. Sitaki mimi kumuona Martha Mwaipaja anachokifanya, na moyo wangu unasema anachokifanya sio sawa, anawapoteza watu, anaharibu jamii. Nikikaa kimya nisipokuambia, damu yake itatakwa mikononi mwangu. Mimi kama mlinzi Nina kusudi la kukurejeza wewe pamoja na jamii ile ambayo inakuiga katika mengi ambayo ingepotea pamoja na wewe. Najaribu kuwarejeza wote katika njia. Msiponisikia, nimenawa mikono, sina hatia. Mkipotea katika njia zenu, sina hatia. Hiyo ndiyo kazi niliyoitiwa mimi, ndiyo kazi ambayo ninatakiwa niifanye. Kazi ya mhubiri ni hiyo, kuyanyosha mapito. Nimalizie kitabu cha mwisho katika Kumbukumbu la Torati sura ile ya 22 na ule mstari wa 5, maandiko matakatifu yanasema, mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanamume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni chukizo kwa Bwana Mungu wako. Kila afanyaye mambo kama hayo ni chukizo kwa Bwana Mungu wako. Ili ni agizo alipewa. Mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanaume, ya mpasayo. Elewa maana ya mpasayo. Usije ukaja na maneno yako ya kusema kwamba kuna suruali za kike bwana. Mbona zipo suruali za kike zilishatengenezwa, ishabuniwa. Hizo suruali za kike atavaa nani? Acha wivu wewe. Mimi nataka nikwambie, elewa maana ya andiko hili. Anaposema mwanamke asivae mavazi ya mpasayo, hajasema mwanamke asivae mavazi ya mwanaume. Elewa maana, hajasema mwanamke asivae mavazi ya mwanaume, amesema mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanamume. Mtu afanyie mambo kama hayo ni chukizo kwa Bwana. Manake ujue unafanya machukizo. Kitendo cha kuvaa mavazi ya mpasayo mwanaume ni sawa na dhambi ya ufilaji, kwa sababu nayo mtu anayefanya jambo kama hilo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Sasa anaposema asivae mavazi ya mpasayo, anamaanisha kwamba mavazi hayo yalitengenezwa kutokana na utofauti wa maumbile walionayo kati ya mwanaume na mwanamke. Na ndio maana suruali hiyo hiyo akivaa mwanaume haina utata wowote, lakini akivaa mwanamke inaleta utata, kwa sababu inachola vile viungo, inawafanya watu waanguke dhambini kwa kumtamani, kwa sababu ya vile viungo ambavyo havitakiwi kuoneshwa, anavionesha hadharani na wafanya watu wanajikwaa katika mengi. Sasa mimi naongea haya ili kuwaweka sawa hata wale ambao wamedata, wanaitwa wamedata. Hata uongee vipi, wana chuki zao binafsi. Utashtukia tu kwamba yani nyie hamnaga mahubiri, nyie kazi yenu ni kukosoa tu watu, hamnaga mahubiri, hamuhubiri Injili, hubiri neno watu waokoke. Sasa mimi nasema kwamba hili ndo neno hili ambalo naweza likafanya mtu akaokoka. Ninavyomgeuza Martha Mwaipaja, kama akisikia maonyo haya na kugeuka, nitakuwa nimeokoa kizazi kikubwa sana ambacho kinamwiga, kitaanza tena kuiga mwenendo wake atakaoanza mpya. Hiyo ndio injili. Sina injili nyingine ya kipumbavu na ya kishetani. Injili nyingine hiyo ni ile inayotoka kwa yule mwovu ambao umepandikizwa na wazungu, kwamba kuhubiri injili ni kutaja historia za kwenye Biblia. Hiyo sio injili. Nimeongea mara kadhaa kwamba kuhubiri neno ni kuyanyosha mapito, ni kumwambia mtu aache njia zake mbaya, kwa sababu injili ilikuja kwa watu kuwarekebisha, kuwapanga, kuwanyosha katika njia. Akichepuka anarejezwa, awekwe, asimame katika njia inayostahili. Kwa hiyo mavazi ambayo anavaa Martha Mwaipaja ni ya kikahaba, na ninamshauri aache mara moja, aache mara moja, kwa sababu atapotea yeye na jamii kubwa ambayo inamfuata, na hataepuka adhabu ya Mungu itakayokuwa juu yake. Amen.